Mama mwenye watoto 12 auawa na Urusi. Olga Semudyanova mwenye umri wa miaka 48 na daktari mwenye jumla ya watoto 12 ambaye alikuwa akisaidia kuwatibu wanajeshi wa Ukraine waliojeruhiwa vitani, ameuawa na wanajeshi wa Urusi wakati anapambania kulitetea taifa lake. Kabla ya kifo chake, Olga alijeruhiwa vibaya kwenye majibizano ya risasi nje kidogo ya jiji la Donetsk kusini mwa Ukraine, na imeripotiwa kuwa mwanamke huyo aliendelea kupambana hata baada ya kujua kuwa asilimia kubwa ya askari wa kikosi chake wameshauawa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa familia mwanamama huyo, Olga alifariki dunia baada ya kupigwa risasi ya tumbo na majeshi ya Urusi, na hadi sasa mwili wake haujafanikiwa kusafirishwa kwa ajili ya mazishi, na hii ni kutokana na mapigano makali yanayoendelea katika eneo hilo. Mtoto wake Julia ameliambia gazeti la The Sun kuwa mama yake alikuwa akiwahudumia wanajeshi wa Ukraine hadi hatua yake ya mwisho, na kwamba familia hiyo inazo picha za eneo la tukio alipofia mama yao, lakini kutokana na mapigano makali wameshindwa kwenda kumzika. Mwanamke huyo amekuwa akilihudumia jeshi la Ukraine tangu mwaka 2014 na ana jumla ya watoto 12 ambao kati yao watoto 6 ni wa kuwazaa mwenyewe na watoto wengine 6 aliwaasili kutoka katika kituo cha watoto yatima na kuishi nao kama wanaye. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa mwanamke huyo alifariki Machi 3 mwaka huu katika mapigano yaliyotokea kwenye mpaka wa Donetsk na Zaporizhia. Salamu za rambirambi na pongezi zimemiminika kutoka kwa watu wengi wa Ukraine wakiongozwa na Anton Gerashchenko ambaye ni mshauri wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kumuita mwanamke huyo kuwa ni shujaa wa taifa. Gerashchenko amenukuliwa akisema mwanamke huyo aliuawa katika mapigano kati ya wanajeshi wa Ukraine na Urusi, na kwamba hata pale alipoamini kuwa kikosi chake hakiwezi kupona, alisisitiza katika nia yake ya kulipigania taifa lake na kuongeza kwamba mwanamke huyo ni shujaa wa taifa. Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, raia wengi wa Ukraine wametuma salamu za rambirambi mara baada tu ya taarifa za kifo chake kutangazwa. Melina Ivanchenko kupitia mtandao wa Facebook alisema mwanamke huyu wa Ukraine ni shujaa haswa. Raia wengi wa Ukraine wamemwelezea Olga kama shujaa wa taifa hilo. Jina langu ni Haji wa Kasim, nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la Global Publisher.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.